Uko hapa, Bwana amekupa hiyo pumzi. Ni heri tubu urejee kwa Yesu, ili uje wakati ambao wewe utajisikia vizuri. Vidonda vya tumbo havitakaa ndani yako, pesa hiyo haiwezi kukaa ndani yako, sijui hasira haiwezi kukaa ndani yako. Mara kadhaa nimekuwa nikishuhudia nikija hapa, nasema mimi nilikuwa na hasira kali hadi mwezi mzima nakuwa bubu, siwezi kuongea kwa sababu hasira imenipanda na siwezi kumwambia yule mtu aliyenikosea. Kitendo hicho kilifanya moyo wangu inama siku nyingi. Kitendo hicho kilifanya niwe na vidonda vya tumbo. Kitendo cha kuwa na hasira kilifanya kichwa changu kisiwahi kupona, wakati wote kichwa kilikuwa kinaniuma, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo ni Biblia imeandika, sio mimi nasema. Ukisoma Warumi 6:23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kataa, pinga, lakini mshahara wa dhambi ni magonjwa. Ukikataa kuwa na Yesu, mshahara wa matendo mabaya, lazima kifo kikupate. Lazima magonjwa yakae kwako. Kumbe cha muhimu kabisa mwanadamu ni kukimbilia kwenye msalaba. Kimbilia kwa Yesu, mwambie Bwana asante. Wewe umenipa pumzi, nimekuja kufanya kazi. Mwambie Yesu asante, asante Mwokozi. Wewe mwenye rehema, mwambie Mungu asante. Kwa sababu mwanadamu bila Mungu huwezi. Na mimi kama kazi nakwambia nafanya, kama fedha nakwambia ninazo, lakini fedha hazijaweza kunitoa kwenye magonjwa. Njoo pale Kaga, nafanya biashara ya mtumba. Nafanya mabegi, nauza mabegi, ofisi kubwa. Simu nina ofisi kubwa, lakini naangalia bado hazina msaada. Msaada ni kwa Yesu tu. Naangalia hazina msaada, msaada ni kwa wenye msalaba tu. Inapokuambia tubuni mrejee, ili zije nyakati za kuburudika kwenu, kwa kuwako kwake Kristo. Kazi tunapiga, hatujaja kushawisha chochote cha mtu. Sijaja kutafuta chungwa, sijaja kutafuta kitunguu. Nimekuja kukukumbusha habari za tumaini, vile Bwana alivyotuponya, alivyotubadilisha. Maana yeye ndio uzima wa mwanadamu. Unaposoma Yohana 17 na mstari wa 3, inakwambia